This state ceremony is convened pursuant to Article 115 of the Constitution for the presidential
Rais William Ruto ametia saini mswada wa marekebisho ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wa mwaka 2024 kuwa sheria. Hatua hiyo sasa inapisha rasmi uteuzi wa jopo la uteuzi litakaloajiri makamishna wapya wa tume ya uchaguzi. Mswada huo wa IEBC ulikuwa mojawapo ya masuala yaliyotawala mjadala wakati wa maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali, huku vijana wakitaka tume ya uchaguzi iundwe ili kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections.
Ripoti hiyo ni zao la kamati ya pande mbili iliyojumuisha viongozi kutoka mrengo wa serikali na upinzani. Rais Ruto alitia saini mswada huo Jumanne katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Kenyatta KICC jijini Nairobi mbele ya viongozi wa upinzani wakiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Vilevile hafla hiyo ilihudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua na viongozi wa bunge la kitaifa na seneti. Raila Odinga alisema changamoto mpya iliyopo nchini kwa sasa inayochochewa na matakwa ya vijana wa kizazi kipya pamoja na raia kwa ujumla inahitaji viongozi kutoa mwelekeo wa jinsi Kenya inapaswa kusonga mbele.
If you see the issues which are being raised by our youth, most of them are actually contained in the NADCO report. But if this NADCO report is implemented fully, you'll be able to address all those issues which these young people are raising. We are, as I've said, at a very, very crucial juncture in our history of our country. Our country has moved forward.
Alisema sheria hiyo mpya ya IEBC iliyotiwa saini italeta mabadiliko katika tume hiyo ambayo shughuli zake zililemazwa na ukosefu wa mwenyekiti na makamishna. Aliongeza kuwa kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na wananchi kunaweza kusaidia kumaliza maandamano yanayoendelea na akamwomba Rais Ruto kufanya mazungumzo na wadau wote. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.